Katika maandalizi kwa sababu msimu wa kwanza umekwisha, tunaelekea kwenye msimu mwingine wa ligi ya Premier League. Na wakati tuko kwenye maandalizi, katikati ya maandalizi tulipata barua ya kusimamishwa katika baadhi ya viwanja ambavyo vimeorodheshwa, lakini pamoja barua hiyo wakati imekuja tayari sisi tuko katikati ya maandalizi ya mwishoni, na jitihada zetu sasa hivi upande wa pitch tumekamilisha, tunaelekea katika maeneo mawili ambayo ni benchi la ufundi pamoja na vyumba vya wachezaji. Tuna imani kwa hatua ambayo tumeshafikia, tu katika hatua za mwisho kabisa. Tunachokifanya hapa sasa hivi ni kuwasiliana na wakaguzi wale wa viwanja ili waje waone hatua ya mwisho ambayo tunaendelea nayo na kuikamilisha ili waweze kutupa ridhaa ya kuweza kufunguliwa uwanja kwa ajili ya kuendelea na ligi. Kama wamiliki katika harakati hizi za maandalizi ya uwanja tuko hatua za mwisho kabisa, na hatutamani kabisa kwamba mashindano haya yahamishwe kutoka Tanga kwenda mkoa mwingine, kwa sababu tunajua fursa ambazo zinatokana na mechi na ligi ikichezwa katika mkoa wetu, lakini tuko katika kupambana tuko katika harakati za mwisho kabisa, na tuna imani tutakapowaita wataridhia kwa yale mapungufu ambayo yalikuwa yamebaki, kwa sababu tuna takriban siku 2 tutakuwa tumekamilisha. Ukiangalia leo tarehe ya leo, tukiongeza siku 2 mbele tutakuwa tumekamilisha, na wao wakija wataridhia, kwa sababu wao wanachoangalia ni vile vigezo vyao ambavyo wanataka. Lakini ukiangalia pitch tumemalizana nayo sasa hivi, tunakwenda katika hatua za mwisho maeneo ambayo ni maeneo madogo ambayo takriban siku 2 3 tutakuwa tumekamilisha. Sisi katika maeneo ambayo ilikuwa ni maeneo korofi kidogo, ambapo ilikuwa eneo la kwanza ilikuwa ni eneo la pitch, lakini takriban wiki 2 zilizopita mpaka sasa hivi tumeweza kuitia hapa karibia gari za mchanga zisizopungua gari 25 na zimefanyiwa rendering na tuko hatua za mwisho kabisa. Lakini hata eneo la pili lilikuwa ni benchi la ufundi, mabenchi ya wachezaji, ambayo hili kutokana na bati la kioo hili kwa sababu ya jua sana limepigwa na jua, hili linakamilika leo kwa sababu ni kiasi cha kutoa bati lile na kuweka bati jingine. Lakini eneo jingine lilikuwa ni vyumba vya wachezaji ambao ukiangalia, kwa ndio maana nikasema ndani ya siku 2 tutakuwa tumekamilisha, na mafundi wapo site wanaendelea na ukarabati. Tuna imani baada ya marekebisho ya siku 2 tutakapowataarifu wenzetu, kwa sababu lengo ni kukumbushana yale mapungufu ambayo yapo na kufungiwa. Ukisikia kiwanja kimefungwa si kwamba kuna tatizo jingine, bali ni kukumbushana baadhi ya maeneo yote yawe salama na ligi itakiwa ikienda kusiwe na malalamiko.
Kwa upande wetu Coastal Union niseme tu kwamba tumepokea hiyo barua na niseme kwamba hivi tunavyoongea na nyinyi sasa hivi kamati tendaji ya klabu ya Coastal Union nayo ipo kwenye kikao inaendelea kuangalia nini kifanyike. Aidha kama uwanja utakuwa tayari kabla ya ligi kuanza, basi tutaendelea na hapa, na kama kikiwa ni vinginevyo, basi kitakachofanyika ni majibu ya kamati tendaji baada ya kumaliza kikao chake mchana wa leo.